Chausiku Ramadhani.
Wewe ndio Chausiku.
Ndiyo.
Leo nakupa jina cha mchana.
Amina.
Nakupa jina Nuru.
Amen.
Aha.
Mimi ni mzaliwa wa Geita, lakini kwa sasa naishi Zanzibar.
Ndio.
Mimi mtume niliteseka sana. Asingekuwa Mungu wa mahali hapa, nisingekuwa hivi nilivyo.
Ndio.
Mimi tangu nizaliwe sijawahi pata furaha maishani mwangu.
Ndio.
Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo. Nikapata mwanaume. Baada ya kuwa na yule mwanaume akawa ameniacha. Ikanipelekea nikaingia kwenye kunywa pombe, kuvuta sigara, kuvuta bangi, kula ugolo, madawa yote ya kulevya niliyatumia.
Aha.
Nilikuwa ni mtu ambaye sijitambui kwa kweli.
Ndio.
Nilikuwa kila nitakachokifanya hakieleweki na maisha yangu yakawa ni magumu sana.
Aha.
Kila kazi nitakayojaribu kufanya sikuweza kufanikiwa. Nikajiunga kwenye magurupu ambayo hayafai.
Aha.
Watoto wangu wakaharibika. Mungu wa hapa kwa kweli anatenda. Baada ya hapo kuna mdogo wangu,
Mdogo wako.
yuko Zanzibar. Akaniambia, dada, usihangaike, mtoto wa mjomba. Akawa ameniita, nikaenda Zanzibar. Kwenda Zanzibar akanionyesha hii madhabahu.
Aha.
Nikaanza kujiungamanisha nikiwa huko Zanzibar, natumia maji ya mafuta, natumia maji ya upako na mafuta.
Na mafuta.
Nimejiungamanisha mwaka juzi kwenye maombi ya mlimani siku 3.
Ndio.
Nikaja hapa, maana mimi nilikuwa mshabiki sana wa kwenda kwa waganga.
Aha.
Nimetembea kwa waganga, nikawa nimepewa pete. Ile pete itanisaidia kunani kwenye mambo yangu kwamba naweza nikafanikiwa, lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Ile pete nikaileta hapa, ukanigusa pale. Baada ya kuwa umenigusa, nikaandika maombi yangu, nilikuwa naenda nyumbani, nikawa nimeenda nyumbani, nikachukua vifaa vya kiroho.
Aha.
Watoto wangu nyumbani walikuwa wameondoka wote. Mtoto mmoja ambaye ni wa pili alikuwa ameshindikana kabisa, yeye amejiunga kwenye makundi ambayo hayaeleweki. Basi baada ya kufuatilia maombi, mtoto wangu sasa kashapata mchumba na anaishi na huyo mchumba, bado hawajafunga ndoa.
Wafunge ndoa sasa. Eh?
Mwingine tayari sasa hivi amesharudi shuleni na anaendelea na shule.
Kwa lugha nyepesi, Mungu amekufungua.
Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Kingine mtume, nilikuwa sitegemei mimi kama nitakuja kupata kazi yoyote kupitia madhabahu ya hapa.
Ndio.
Mimi sasa hivi ni
Fundi.
fundi rangi, yani kwenye nyumba. Nilikuwa na kiwanja nimekinunua kuanzia mwaka 2021, lakini pesa nilikuwa nikizipata hazieleweki zinaishia wapi.
Aha. Sasa hivi
Sasa hivi namshukuru Mungu, nimeanza ujenzi japokuwa nyumba yangu haijaisha.
wa nyumba yako, pigia Yesu makofi.
Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Amen. Nani mtenda miujiza? Bangi na sigara unavuta bado?
Hapana.
Zimeisha.
Yani hata ile hamu nikisikia natamani kutapika.
Njoo hapa.
Nilikuwa ni mtu ambaye sifai mtume. Hii alama mnayoiona hapa ni kwa ajili ya pombe. Nilikuwa nikinywa pombe na kuwa mkorofi kupitiliza.
Unapiga watu.
Nilishawahi kufunga barabara Mwanza Igoma, kama kuna mtu anayejua Mwanza. Nikalala barabarani katikati ya barabara nikalala.
Ulifunga barabara.
Nikasema hivi, mimi maisha jamani yameshanishinda, bora nigongwe nife. Nikalala katikati ya barabara pale, magari yalisimama, boda boda wakaja wakanisaidia wakanitoa pale. Akajitokeza bibi mmoja ambaye simfahamu, alikuja akaninyanyua pale akanipeleka nyumbani kwake. Baada ya kwenda nyumbani kwake akawa ananisi, lakini sikukoma kunywa pombe.
Sasa hivi baada ya upako
Sasa hivi yani sina hata ile hamu ya pombe.
na unafanya kazi zako.
Nafanya kazi zangu. Kingine mtume, nimenunua pikipiki lakini wameiba.
Ulinunua na pikipiki.
Funguo hizi hapa.
Wameiba lini?
Wameiba leo ni mwezi kama wa tatu.
Siku ya tatu.
Mwezi wa tatu imeibiwa.
Njoo hapa, njoo hapa. Mtu alikuwa hawezi, sasa anafanya maendeleo.